Maana ya kiroho
What does it mean as a young person to make a resolution?
kama kijana, maana yake nini? Kufanya azimio.
This is a spiritual sense where it's not just a decision, it's a covenant commitment of the heart to align with the divine purpose of God.
Sio maamuzi tu, ni agano la moyoni kuenda sambamba na kusudi la kimungu.
Resolution means you make a divine commitment.
Azimio maana yake unaweka msimamo na agano,
It's like a covenant. You intend in your heart to walk with the Lord.
unakusudia moyoni mwako kutembea na Bwana Mungu.
There are things that will challenge you.
Kuna vitu vitakukabili, majaribu yatakuja, ni hakika kabisa, majaribu yatakuja.
Temptations will come. It's very sure. Temptations will come. And that doesn't mean you're not born again.
Sasa imaanishi hujaokoka, utakutana na changamoto,
You will face challenges. You will find many ways that you can have a reason to fall.
utapata sababu nyingi za kuanguka.
But if you have this understanding that one of the things will help you to stand is to make a resolution in your heart,
Lakini kama una ufahamu huu, moja ya kitu kitakufanya usimame ni kufanya azimio ndani ya moyo wako,
a commitment to walk with the Lord, not to sin against God, not to walk in wickedness and evils.
ni kujizatiti, kuweka msimamo wa kutembea na Mungu, kuto kumtendea Mungu dhambi, kuto kuenenda katika uovu na uasi.
You must intend inside.
Lazima ukusudie ndani.
There are people we see in the Bible.
Kuna watu tunaona kwenye Biblia, kijana tunamwona anaitwa Yusufu.
A young man called Joseph. Joseph had a vision.
Yusufu alikuwa na maono, alikuwa na ndoto,
He had a dream. He was hated even by his brothers.
alichukiwa hata na kaka zake.
But the Bible says, when Joseph was walking in the house of Potiphar,
Lakini Biblia inasema Yusufu alipokuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya Potifa, mke wa Potifa alitaka kulala na Yusufu.
Potiphar's wife wanted to sleep with Joseph. And the Bible says, Joseph refused.
Na Biblia inasema Yusufu akakataa.
And these are three things I want you to note about resolution.
Ni mambo matatu nataka uandike kwa habari ya azimio.
Number one is to settle a determination of the spirit.
Jambo la kwanza ni kuweka,
Number two is a consecration of the will. And number three is a refusal to negotiate with sin.
namba mbili ni kuweka wakfu wa nia,
Number three, you refuse to negotiate with sin because of the commitment that you have with the Lord.
namba tatu ni kukataa kukubaliana na dhambi kwa sababu ya jinsi ulivyojitoa kwa Bwana.
Joseph was just a young man, but he answered and said, let us read verse 9.
Yusufu alikuwa kijana tu mdogo, akajibu akasema, tusome,
Say, he is not greater in this house than I am.
hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe.
No, has he kept anything from me except you? For you are his wife. How then can I do this great evil and sin against my God?
Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Now, why am I speaking resolution and taking a...
Hakukuwa na amri 10.
No, even 10 Commandments.
Hakuna amri 10.
There are no any command saying do not commit adultery.
Kulikuwa hakuna amri inayosema usizini, lakini mtu alikuwa na maisha yake binafsi na Mungu, na kwa sababu aliazimia ndani ya moyo wake
But the man had his personal walk with the Lord. And because of that, he was able to make a resolution. He said, how can I do this great evil and sin against my God?
akasema, nawezaje kufanya ubaya huu mkubwa nikamkosea Mungu?
If you must make a resolution.
Lazima uweke azimio.
Paul said, I bring my body under subjection.
Paulo anasema ninautiisha mwili wangu.
He didn't want to preach to others and one day that he will be rejected. No.
Hakutaka kuhubiria wengine alafu akaja akakataliwa.
He made sure that he's preaching the true gospel.
Alihakikisha anahubiri injili ya kweli, na akisimama mbele ya Bwana wake ana usafi mbele yake.
And when he stands before his Lord, he's upright with the Lord. And that was not just something happening automatically. No, he intended inside, I will be a kind of this preacher.
Hicho akitokei tu chenyewe, alidhamiria kwamba mimi nitakuwa mhubiri wa aina hii, nitaishi ninachohubiri, ninaishi ninachohubiri.
I live what I preach. I live what I preach.
Cha mfalme Danieli 1:8.
Daniel chapter 1 verse 8. The Bible says, but Daniel's determined in his heart.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
And that is what we call the determination of the Spirit.
Hii ndio dhamira ya ndani ya moyo, kudhamiria,
Determined in his heart that he would not defile himself by eating his portion of the king's riches.
hata jitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
He intended inside.
Alidhamiria ndani ya moyo wake.
That's a resolution.
Hilo ni azimio.
He said, I will not.
Alisema sitajitia unajisi.
Why?
Kwa nini?
Because I had the fear of God.
Nina hofu ya Mungu.
He wanted to keep the consecration.
Alitaka kutunza ule wakfu.
So he was not ready to defile himself from the portion of the king.
Hakuwa tayari kujinajisi kwa chakula cha mfalme.
Are we together? Job chapter 31 from verse 1.
Ayubu 31 mstari wa kwanza.
I dictated a covenant, an agreement to my eyes.
Mwanamke, nilifanya agano na macho yangu,
How then could I look lustful upon a girl? Now, this is a man, even he is not born again.
basi nawezaje kumwangalia msichana kwa tamaa? Huyu mtu hata hajaokoka.
But he's showing the power of making a resolution.
Anaonyesha nguvu ya kuweka msimamo.
An agreement, you and the Lord.
Wewe na Bwana.
This is not about we have Jesus, we are born again. Yes, but there is a personal walk with the Lord.
Hii sio kwamba tuna Yesu tumeokoka. Kuna safari binafsi na Mungu.
Actually,